Yesu asifiwe.
Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And this is part 2 of our lesson.
Hii ni sehemu ya pili ya somo hili,
Stop stealing God's glory.
tuache kuiba utukufu wa Bwana.
Stop stealing God's glory.
Tuache kuiba utukufu wa Bwana.
And it's not everybody, because everybody in the house of God, everybody in the church of God, everybody that's saved and sanctified, filled with the Holy Ghost, don't fear God. That fear God is going to fear God and keep his commandments.
Sio wote wanaiba utukufu wa Bwana. Kuna wale ambao wanatunza utakatifu, wanamtumikia Bwana kwa njia iliyonyooka, kufuata maandiko kwa bidii yao yote.
For that's the whole duty of man. The whole conclusion of the matter
Yaani kumaliza yote ni kwamba
is to fear God and keep his commandments.
tumwogope Bwana na tutunze amri zake.
If Jesus said, if you love me, keep my commandments.
Bwana Yesu alisema, ukinipenda tunza amri zangu.
Amen.
Amen.
But for many it's hard,
Kwa wengi ni ngumu,
because right now the devil got a better, they think
wanadhani
that Satan has a better deal for them.
kwamba shetani ana dili nzuri zaidi kwao kuliko Bwana Yesu,
And so many of these people are even relying on deathbed salvation.
na wengi wanategemea kile uokovu ule wa pale akikaribia mauti, wanaita deathbed salvation, yaani kwenye kiti cha mauti anaumwa, kazidiwa, anategemea atapata nafasi ya kutubu wakati huo.
Do their dirt, raise their hell,
Fanya uovu wao kila aina,
and do the bidding of Satan all their life,
wanafanya mapenzi ya shetani anavyotaka maisha yao yote, kufurahia anayowapa, wajua watakuja kuokoka dakika ya mwisho, watatubu.
and figure they got an easy out by giving their heart to God on their deathbed of confession. The devil is a liar.
Shetani ni muongo sana, sikudanganyi.
And a lot of those people have been giving up and giving over to a reprobated mind a long time ago.
Wengi wao walishakengeushwa zamani sana, akili zao zilishachukuliwa zamani sana.
How do I know? Because the word says so.
Najuaje? Kwa maana neno la Mungu limeshasema hayo maneno.
And if you read Romans, the first chapter,
Soma Warumi sura ya kwanza,
where those that, hallelujah, that are doing serving the creature, the devil instead of the creator,
wale wanaomwabudu muumba aliyeumbwa kuliko muumbaji.
those are in the idolatry, those are into idolatry and worship idols,
Aliyeumbwa ni shetani. Wale wanaoabudu ibada za sanamu
and those that are into homosexuality,
na wale wanaofanya mambo ya ushoga na wanaokubaliana nayo wanajiletea laana kwa wenyewe.
and those that agree with it bring about damnation to themselves. And the scriptures say that God will give them up.
Na maandiko yanasema Bwana atawaacha, Bwana atawapeleka huko pembeni kabisa, atawakabidhi kwa shetani kabisa vizuri, tawaacha waende.
God will give them over to it. Read your Bible and you'll see what I'm saying is true. But let us not steal God's glory.
Mpendwa, tusiibe utukufu wa Bwana.
In everything give thanks.
Katika yote tushukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is a God. He promised to preserve us.
Bwana ameahidi kutuhifadhi,
He promised that he'll never leave us nor forsake us.
ametuahidi hata tuache, hata kupungukia, hata tupa zaidi ya yale tunaweza kuvumilia majaribu.
He promised not to give us no more than we can bear. And I know that God is not like man that he would lie.
Tunajua yeye sio mwanadamu hata aseme uongo.
Amen.
Amen.
For the word of God and the Lord is faithful and true.
Neno la Bwana ni kweli na uaminifu, na ni kweli kabisa.
And as I said in reference to that, from the last lesson, you know, it says in Galatians 4:16,
Naposoma Wagalatia 4:16 ni swali:
it's a question. Am I therefore your enemy because I tell you the truth?
je, mimi ni adui yenu kwa sababu nimewaambia ukweli?
It's many people that won't tell you the truth. They'll lie. They'll stand on that lie. They won't even blink.
Wengi watakwambia uongo, yani hata uso hautaonyesha dalili kabisa.
And zeal you, the Bible said they'll zealously affect you with where they try to persuade people to be true, they're living a lie.
Watakuwa wanafanya hivyo kwa bidii yao yote, kwa nguvu zao zote,
Even with a false gospel.
hata na hii injili ya uongo,
And they're cursed.
na wameshalaaniwa.
For the man of God instructs the church
Kwa maana mtumishi wa Mungu anaelekeza kanisa kwamba mimi au malaika kutoka mbinguni alisema kwenye maandiko, akija na injili ingine yoyote na alaaniwe.
that if I or an angel from heaven come to you with any other gospel, let them be accursed. I said it once, but I say it again.
Anasema mara moja na anasema tena,
If anybody come to you with another gospel,
mtu yoyote akija na injili tofauti na hii ya kwenye Biblia na alaaniwe.
let them be accursed. Am I persuaded of men, or am I persuaded of God?
Akauliza, je, nashawishiwa na wanadamu au nashawishiwa na Mungu?
If I'm persuaded of men, False apostles, false prophets, false teachers, false evangelists, false pastors, I cannot be the servant of Christ.
Nishawishiwa na binadamu, Mwanafunzi wa uongo, apostle wa uongo, nabii wa uongo, mwalimu wa uongo, mwinjilisti wa uongo, mchungaji wa uongo, siwezi kuwa mtumishi wa Kristo.
Amen.
Amen.
It's the word of God.
Hili ni neno la Bwana,
It's the word of God.
neno la Bwana.
Let God be true and every man a liar.
Wacha Bwana awe mkweli na kila mtu muongo,
That your sayings, what you say is established, is true, based on the word of God.
kwamba unachosema kiwe kweli kulingana na neno la Bwana.
Speak the truth. Speak the word of God.
Ongea neno la Bwana, nyamazisha maneno ya wale wanaosema kinyume na neno la Mungu, poromosha kabisa uongo wao.
Shut the gainsayer's mouth. Tear down his altar. Amen.
Amen.
In 1 John
Waraka wa kwanza wa Yohana
3:20,
3 mstari wa 20.
I'm telling you the truth,
Na kuambia ukweli huu,
but this is what the man says in reference to our hearts.
lakini hapa mtumishi wa Mungu anazungumzia kuhusu mioyo yetu.
For if our hearts condemn us,
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu,
God is greater than our heart
kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
and knoweth all things. Amen.
Amen.
God knows everything.
Bwana anajua yote, hatufichi kitu.
And if we sin, God pulls the cover on that,
Tukitenda dhambi, Mungu anatufichua, kila mtu ataona.
that everybody can see. Amen.
Amen.
But here in 21, beloved, if our hearts condemn us not, then we have confidence towards God.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu.
Amen.
Amen.
If we don't have, there's no, I believe it's Romans 8:1. There is therefore no condemnation to them that be in Christ Jesus, that walk not after the flesh, but after the Spirit.
Warumi 8:1. Hivyo hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo, wanaotembea sio katika mwili bali katika roho.
Condemnation, sin.
Kufuata mwili, ambao hawafuati mwili bali wanafuata roho.
I have a clear conscience
Yaani unakuwa una dhamira iliyo safi kabisa.
because I'm living a holy life.
Kwa maana najitahidi kuishi maisha ya kitakatifu, natembea katika njia nyoofu mbele za Bwana, najitahidi na najitakasa.
I'm walking upright before the Lord, and I've sanctified myself. And he said, God instructs us in his word, the church, sanctify yourself, and the God of peace will sanctify you wholly.
Na Mungu ametuelekeza katika neno lake, kanisa, jitakase, weke wakfu, na Mungu wa amani atazidi kukutakasa.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So there's no, in me telling you the truth,
Na mimi ninapokuambia ukweli huu,
if you can't receive it as truth, God know your heart.
wewe ukishindwa kuupokea ukweli huu kama kwamba ni ukweli, Mungu anajua moyo wako, atakufichua, kwa siku atakufichua.
He'll pull a cover on it. But if there's no conviction, if you can receive it with joy,
Lakini ukiipokea kwa furaha kwamba Mungu ananionya hapa,
then you have the confidence towards God to know
basi unaamini kabisa katika Bwana, unajiamini kwamba atakupa thawabu kwa uaminifu wako na utii wako, kwa kutembea kwa uaminifu katika utakatifu,
that he's going to reward you for your faithfulness, for your faithful walk in holiness, for your faithful uprightness before him.
katika kutembea katika njia iliyonyooka mbele zake,
Amen. And for your works that you contribute to the church and to his people.
kwa kazi unazoshirikisha kwenye kanisa na kazi ya Bwana.
Amen.
Amen.
He said, I have every man's reward in my hand according to his works.
Anasema ana thawabu kwa kila mwanadamu mkononi mwake, ujira sawasawa na kazi yake.
And James said,
Na Yakobo amesema,
show me, he said, I will show you my faith by my works.
takuonyesha imani yangu kwa kazi zangu, kulingana na kazi zangu.
Faith without works is dead,
Imani bila kazi, katika kazi ya Bwana, imani imekufa.
as the body without the spirit is dead.
Kama mwili bila roho imekufa,
Faith without works is dead also.
imani bila kazi imekufa pia.
Amen.
Amen.
Let us not steal God's glory.
Tusimuibie utukufu wa Bwana.
In everything give thanks.
Katika yote mshukuru.
Amen.
Amen.
Whatever we do, we do in remembrance of Calvary, of his broken body, his shed blood, and the hallelujah, and making a way, hallelujah, for his people.
Kutengenezea njia watu wake,
Making a way for you.
kutengenezea njia wewe.
Amen.
Amen.
Reconciling the world unto himself, the great things God has done.
Kupatanisha ulimwengu na yeye. Yaani hayo ni mambo makubwa ambayo Bwana ameyafanya.
The Word of God reminds us that if all the things that Jesus has done were put into books,
Neno la Bwana linatukumbusha iwapo mambo aliyofanya yote Bwana Yesu yakiwa kwenye vitabu,
This world could not hold
Ulimwengu hauwezi
all the things that the Lord has done for us.
hakuna nafasi itatosha mambo aliyotutendea.
Amen.
Amen. Hawezi, hamna nafasi ya kutosha.
1 John 3:22.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:21.
We know that we have, if our conscience condemn us not, we have confidence towards God, and whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight. Amen.
Amen.
Read that, please.
21 21. Wapenzi, 22.
22.
Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Amen. And making our requests known unto God, God hears and God answers.
Kwa kuleta maombi yetu mbele za Bwana, Bwana anasikia na anajibu.
Amen.
Amen.
We just got to be able to wait on the Lord and be of good courage, and he will strengthen our heart.
Tunapaswa kumsubiria Bwana na atatutia mioyo yetu nguvu.
God wants to give you, he promised to give you the desires of your heart.
Bwana ametuahidi kutupa haja za mioyo yetu,
But a lot of us, we don't want to wait on God.
lakini wengi wetu hatutaki kumsubiria Bwana.
We want to encourage ourselves.
Tunataka kujitia moyo wenyewe.
And we end up falling in traps of the devil of worldly lust.
Tunajikuta kuingia kwenye mitego ya shetani ya tamaa za miili, tamaa ya mwili,
The lust of the flesh and the pride of life.
kiburi cha maisha, kiburi cha uzima.
Sin against God.
Ni dhambi mbele za Bwana.
You sin against your body.
Tunatenda dhambi dhidi ya miili hii,
And in the process, you become reprobate concerning the faith.
na katika njia hiyo tunakuwa tumeiacha imani, uasi wa imani.
Lean not to your own understanding.
Tusitegemee akili zetu wenyewe.
Get wisdom, get an understanding.
Pata hekima, pata uelewa, fahamu, maarifa.
Understand what the will of the Lord is according to Scripture. It's written in the New Testament.
Elewa mapenzi ya Mungu ni yapi kwa ajili yako.
You said, where is it? Look it up.
Uko wapi? Hebu itafute.
He said, if you seek me, you'll find me.
Bwana ametuambia tukimtafuta tutampata.
I could sit here and quote Scripture all day long.
Naweza nikakaa hapa nikanukuu maandiko siku nzima.
But are you willing to write it down? Are you willing to listen it? Are you willing to write it on your heart? Are you willing to study the Word of God?
Je, cha maana ni kwamba wewe uko tayari kuyaandika, kusoma maandiko, kukariri kwenye moyo wako, kuyajaza kwenye moyo wako ukayakariri na kuyatii?
So many say, we hear you, but we will not do it.
Wengi wanasema tunakusikia, lakini hatutafanya hivyo.
It don't take all that.
Sio lazima kufanya yote hayo.
I received Christ when I was 3.
Nilimpokea Yesu Kristo nikiwa na miaka 3.
I'm saved.
Nimeokolewa.
I take Holy Communion every week.
Nachukua komunio kila wiki.
I pay my tithes all the time.
Ninatoa fungu langu la 10 kila wakati.
I've been a member of the church 40 years.
Nimekuwa muumini wa kanisa hili miaka 40.
Why call me Lord, Lord, and do not what I say, Jesus said.
Bwana ameuliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamtendi yale ninayowaamuru, ninayosema?
And many that cry, Lord, Lord, oh, I love you, Lord. Lord, you're a good God. Oh, I worship you. He said, many worship me with their lips, but their hearts are far from me.
Anasema wengi wananiabudu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali kabisa nami.
And many that cry, Lord, Lord, will not enter into the kingdom of God.
Na tuogope sana wengi wanaomuita Bwana Bwana. Tunaomuita Bwana wengi wetu hatutaingia ufalme wa mbinguni.
Those are those false teachers, false evangelists, false people that claim to be apostles, and the Word of God said that he found them to be liars.
Hao ndio wale manabii wa uongo, wainjilisti wa uongo, watu wanaosema ni maapostoli, kila makuta ni waongo, na Wakristo ambao hawatii neno la Bwana. Bwana akifanya wajanja kuliko Roho Mtakatifu.
Jesus testified that.
Bwana Yesu ameshashirikisha hilo, ametushuhudia hilo.
Amen.
Amen.
I believe God.
Mimi namwamini Bwana.
False evangelists.
Wainjilisti wa uongo
Instead of evangelizing, vandalizing.
badala ya kufanya uinjilisti wanafanya ujangili, wanaangusha huduma za Bwana, wanararua kanisa la Bwana.
Tearing up everything. Tearing up God's house. I'm not talking about the legit, those that God has chosen. I'm talking about those that God has not chosen.
Hapa sizungumzii wale walioitwa na Bwana waaminifu, nasema wale ambao hawakuitwa na Bwana, wamejianzishia.
Those that said that the Lord said to me this and that. And the Lord said, I didn't give them a word. I didn't tell them anything.
Hao wanapenda kusema Bwana ameniambia hiki na kile, lakini Bwana anasema kwenye maandiko ya sikuambia chochote, sikuwatuma popote, ni waongo.
Look. Liars. They become liars. And all liars will have their share in the lake of fire.
Na tunajua waongo wote wataishia kwenye ziwa la moto na kiberiti linaowasha na kiberiti,
that burneth with brimstone. And they will die a second death.
na watakufa kifo cha pili,
And they will be in eternal damnation with Satan.
na watakuwa wamehukumiwa milele na Shetani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's stop stealing God's glory.
Tuache kuiba utukufu wa Bwana.
All glory belongs to the Lord.
Utukufu wote ni wa Bwana,
All glory belongs to God.
utukufu wote ni wa Bwana.
Romans 3:3.
Warumi 3:3.
For what if some did not believe? Shall their unbelief make the faith of God of none effect or without effect? God forbid. Let God be true, but every man a liar, as it is written, that thou mightest be justified in thy sayings, and mightest overcome when thou art judged. Amen.
Amen.
Read that, please.
Tasoma 3 na 4, 3 and 4.
3 and 4.
Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Hasha! Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulike kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
Amen. When you speak the word of God, when you speak truth,
Unapoongea neno la Bwana kweli ya Yesu Kristo, unaongea
you're speaking hallelujah, you're justified by the word of God,
unahesabiwa haki kwa neno la Bwana.
and that you hallelujah, the word of God said that you may be, that you mightest overcome when thou art judged. When people judge you, you're going to overcome what they're saying because you're speaking truth.
Watu wanapokuhukumu utashinda wanachoongea mbele za Bwana, uhesabiwe hukumu, sababu unaongea kweli, unaongea neno la Bwana.
You're speaking the word of God. If God be for you, who could stand against you?
Bwana akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe?
And they can't do nothing against the truth before the truth.
Hawawezi kusema chochote kinyume na ukweli.
That's why when the enemy come and you're speaking truth and you're making a stand on the word of God,
Ndio maana adui anapokuja, unasimamia neno la Bwana.
make sure that you're doing it in the Spirit of God, in the Holy Ghost.
Hakikisha unafanya hivyo katika Roho Mtakatifu,
Because if you start yielding to the flesh, the enemy, you give them a way out by finding a way to rail on you.
kwa maana ukienda ukiachia kuendekeza umwili, shetani atakutumia vibaya, atakuaibisha.
They will attack what you did when you was a child.
Wataanza kukushtaki wewe, ulichofanya ulikuwaga mtoto kijana.
That spirit of divination will come out with some kind of truth or some kind of sin in your life to try to throw you off course.
Manabii wa uongo watakuja na mambo, wana pepo la utambuzi. Oh, ulipitiaga hiki mtotoni, ulipitia hiki, kwenu kuna hiki, watakuchota.
But don't be afraid and don't allow the enemy to tempt you or trap you into a lie or try to evade the truth. Why? Because in standing on the truth and walking in God and knowing that God forgave you of your sins, the Lord is my help and I shall not fear what man should do unto me.
Simamia kweli, simamia haki, simamia kile unachokielewa katika safari ya utakatifu. Maandiko yamesema, nikiwa upande wa Yesu Kristo akiwa upande wangu, sitaogopa mwanadamu ataweza kufanya nini.
We all sin and came short of the glory of God. We all sin.
Wote tumetenda dhambi, tumekosa utukufu mbele za Bwana wote, bali dhambi zangu zimesafishwa,
But my sins have been washed away. They've been thrown into a sea of forgetfulness.
zimetupwa kwenye bahari ya usahaulifu.
Man may continue to remember, but God said he'll remember them no more.
Mwanadamu anaweza kaendelea kukumbuka, lakini Bwana amesema hatazikumbuka tena.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
And I give him the glory for it.
na nampa utukufu kwa hilo,
For the remission of sins.
kwa ondoleo la dhambi.
I don't care what man say.
Sitaki kusikia mwanadamu anasema nini.
I could have murdered somebody, but God forgave me. He saved me.
Ninaweza nikaua mtu, lakini Bwana ameniokoa.
You don't believe my testimony? That's tough.
Uamini ushuhuda wangu, basi hiyo ni juu yako.
I know that in my heart, in my spirit, is new.
Najua katika moyo wangu na moyo wangu na roho yangu ni mpya.
If any man be in Christ,
Yoyote aliye ndani mpya katika Kristo, yeye aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ni kiumbe kipya.
he's a new creation, a new creature. Old things have passed away.
Ya zamani yamepita, yote yamekuwa mapya.
Behold, all things become new. God made me new.
Bwana amefanya kuwa mpya.
I don't care what you say.
Sijali unachosema.
You can bring up whatever sin that you might have heard or what you might have known of, but God forgave me, and that's good enough for me.
Unaweza ukanikumbusha dhambi ambayo nilifanya zamani, lakini mimi najua Bwana amenisamehe.
My name is written in the Lamb Book of Life.
Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Shut the gainsayer's mouth.
Nyamazisha kinywa cha Mshtaki.
Let no man speak evil of your good.
Siruhusu mtu akasema uovu kwa wema wako.
Let no man despise thy youth.
Usiruhusu mtu akadharau ujana wako.
Let no man steal your crown.
Siruhusu mtu akakunyang'anya taji lako.
Let no man deceive you.
Siruhusu mtu akakudanganya.
Who said that?
Nani alisema hilo?
Our Lord and Savior Jesus Christ.
Bwana wetu Yesu Kristo.
But you won't know that if you don't have his word in your heart.
Hutajua hicho usipoweka neno lake moyoni mwako.
You won't know that if you don't have the mind of Christ
Hutajua hayo usipokuwa na ufahamu wa Yesu Kristo.
to live holy, to live righteous,
Kuishi kwa utakatifu, kwa haki.
to want to love
Kutaka kuwa na upendo.
instead of hate,
Upendo badala ya, yani kuwa na upendo badala ya chuki.
having the attributes of the Holy Ghost
Kiwa na karama za Roho Mtakatifu na matunda ya Roho Mtakatifu yaliyoandikwa Wagalatia 5.
and the fruits of the Spirit that are written in Galatians, the 5th chapter, and knowing the difference between the works of the flesh and the fruits of the Spirit
Kujua tofauti kati ya kazi za mwili, matendo ya mwili na ya Roho, kumpendeza Bwana.
to please God. Amen.
Amen.
Let's not steal God's glory.
Tusiibe utukufu wa Bwana.
For, hallelujah, I just want, again, it says, that thou may be justified in your sayings. But God is not pleased with money exchanges. Say this.
Bwana apendezwe na wale wanaobadilishana mapesa kwenye makanisa.
God is not pleased with money exchanging that goes on in his house.
Biashara kanisani zinazoendelea kwenye nyumba za Bwana siku hizi za leo.
As an example, Jesus in the synagogue turned over the money changers' tables,
Ametuonyesha mfano alivyoporomosha zile, akabomoa yale mameza, aliyapindua, alifanya, achukua kiboko,
made himself a belt, and began to beat them out of the house of God, saying
aliwatandika watoke kwenye nyumba ya Bwana akisema,
that my house is known among all nations as a house of prayer,
nyumba yangu inajulikana kwa mataifa yote kama nyumba ya maombi, ya sala.
but ye have made it a den of thieves and of merchandise.
Nyinyi mmegeuza kuwa yani kama danguro la wezi na wanyang'anyi.
And John and his disciples remembered that it was written in the word of God that
Na wanafunzi wake wanakumbuka imeandikwa neno la Bwana,
the zeal of my house have eaten me up.
yaani shauku ya neno lako imenila.
Amen.
Amen.
This money exchanging.
Yohana 2:17. Hiyo kubadilishana pesa ilikuwa somo.
People want to be televangelists, motivational speakers.
Watu wanajifanya wainjilisti wakubwa, wanaongea watu kuwachekesha, kuwafurahisha.
They want to write books and put their face and put their name on it.
Nataka kuandika vitabu, waweke masura yao kwenye vitabu.
Instead of lifting up and stealing God's glory by taking the word of God and putting it in their book and saying that this is the revelation that God has given them to preach and to tell their people on how to be saved. The devil is a liar.
Yaani shetani ni muongo kabisa, wanaamini uongo na wanapromoti uongo wao kujinufaisha tu wao wenyewe, wakiiba utukufu wa Bwana.
He's stealing God's glory. Our own president, he has his own Bible with his name on it.
Rais wetu mwenyewe ana Biblia yake mwenyewe na jina lake.
That's self-glory.
Huyu ni kujitukuza, anaiba utukufu wa Bwana
He's stealing God's glory. And God gonna get him.
na Mungu atakutana naye.
For the word of God say that the Lord shall laugh at him,
Kwa maana ya Bwana anasema Bwana atacheka, kwa maana anaona siku yake inakuja.
for he seeth that his day is coming.
Zaburi 37.
That day of judgment is coming for all of us, where we have to stand before the throne of God and have to answer for everything that we have said and everything that we've done.
Siku ya Bwana inakuja ambayo tutajibu kila tunachosema na tunachofanya hapa duniani.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For there is no new thing under the sun.
Hakuna kipya chini ya jua.
Hallelujah. These things that are going on now
Mambo haya yanayoendelea sasa hivi
in some of our churches.
na kwa baadhi ya makanisa yetu,
It's nothing new.
hakuna kipya.
The writings, hallelujah, to the Corinthian church,
Wakorinto, maandiko yake ni Wakorinto, kanisa la Wakorinto, Wagalatia,
the church of Galatians, the things that were going on in Ephesus, of witchcraft and idolatry and a whole lot of other things
mambo yalikuwa yanaenda kwa Waefeso, uchawi, ibada za sanamu
that people had brought in.
ambao watu waliyaleta ndani ya kanisa.
Remember, false brethren coming in unaware to overthrow the faith of many.
Kumbuka sehemu ya kwanza ya somo hili tumesoma wale ndugu wanaokuja na uongo wao ndani ya kanisa,
But Jesus said, upon this rock I build my church,
kengosha imani za watu. Ndio Bwana amesema katika mwamba atalijenga kanisa lake
and the gates of hell shall not prevail against it.
na malango ya kuzimu
That's why it says, do everything decently and in order.
hayatashinda. Ndio maana tunaambiwa tufanye kila kitu kwa mpangilio,
And those that sin rebuke before all, that all may fear.
na wale wanaotenda dhambi wakemee ili wote waogope.
Amen.
Amen.
God's house is an orderly house.
Nyumba ya Bwana ni nyumba yenye mpangilio.
God called for order.
Bwana ameita tuwe na mpangilio.
Amen.
Amen.
And hallelujah. It says here in Revelation
Katika Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 3 sura ya
3:22, he that has an ear, let him hear what the Spirit has to say unto the churches. Acts 12:21.
Ufunuo wa Yohana 3:22 anasema yule mwenye masikio na asikie, wacha kile Roho wa Bwana anachoongea na kanisa. Matendo ya Mitume 12:21. Go ahead and read.
Acts 12:21. It gives an example of Herod.
Natoa mfano
Herod, hallelujah, the ruler of God's people, Jerusalem.
kwamba Herode
Here it is, he was arrayed in purple.
alikuwa amejivalisha manguo ya fahari.
And it's an example of somebody else stealing God's glory.
Ni mfano mwingine hapa wa mtu anaiba utukufu wa Mungu.
We're going to read that.
Tutasoma hiyo
Acts 12:21. And upon a set day, Herod, arrayed in royal apparel, sat upon his throne, and made an oration unto the people, a speech unto the people.
Matendo ya Mitume 12:21.
Read that, please.
Amen. Siku hiyo, haleluya. Katika siku hiyo iliyopangwa na Bwana, Herode akiwa amevaa mavazi ya kifalme alikaa kwenye kiti chake cha kifalme akitoa hotuba kwa watu.
22. And the people gave a shout, saying, it is the voice of a God and not of a man.
22.
Read.
Na watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya Mungu, sio ya binadamu.
And immediately, right after they said that, immediately, right away, an angel of the Lord smote him, killed him, because he gave not God the glory, and he was eaten of the worms and gave up the ghost. Read that, please.
Mstari wa 23, Matendo ya Mitume 12 inasema, na hapo hapo malaika wa Bwana alimuua, alimpiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Na hapo hapo aliliwa na wale funza wanaokulaga maiti, akafariki pale pale.
Now, this is supposed to be the rule of God's people.
Huyu ndio kiongozi anapaswa kuwa wa watu wa Mungu.
He dressed up all for the occasion, royal apparel, and he's speaking to the people.
Amevaa vizuri kifalme, anaongea na watu,
And the people say this is the voice of a God. They showing, treating him as though he's a God.
watu wakawa wanamchukulia kama ni Mungu na wanasema kwa sauti na alisikia.
And you say, well, what is his fault?
Unasema swali, kosa lake ni nini? Si alikuwa ni mfalme?
Why? Because he may not have said that he was a God, but he wanted people to treat him as a God.
Inawezekana ya kusema, lakini aliruhusu watu wambebe, wamchukulie kama Mungu.
This is the same Herod to say, when Jesus was born, to bring him to me that I may worship him.
Ndio huyu Herode ambaye Bwana Yesu alipozaliwa akasema, mumlete ni mwabudu.
And when God told the three wise men not to go back to him,
Na Mungu alipoelekeza wale mamajusi watatu waende njia nyingine, akaona amedharaulika,
he felt slighted, and he killed the firstborn, or the children, the babies that were there.
akaamua uwe watoto wakati ule alitoa amri watoto wauawe, kujaribu kumuua Yesu.
He ordered the slaughter of the children to kill Jesus. Because as far as he was concerned, he was the only God. He was the only Messiah, the only leader for God's people.
Akilini mwake yeye ndio kiongozi alipaswa kuwa peke yake wa watu, sio mwingine.
God had sent Joseph and Mary with Jesus into Egypt.
Mungu aliwaambia Yusufu na Maria wampeleke Bwana Yesu wapi? Misri.
And Herod ordered the murder of all these firstborn. And he said, I believe the Rachel, the woman crieth hallelujah, and would not be comforted because there was no comfort of knowing that her baby is dead.
Maandiko anasema Raheli alikuwa akililia watoto wake maana walikuwa hawapo tena.
Amen.
Kina mama walilia sana wakati huo.
He plotted to kill Jesus.
Alifanya hila kumuua Yesu.
But when he died, God instructed Joseph and Mary to go back home.
Alipokufa,
Why? Because it's written, out of Egypt have I called my son.
unaona baada ya kufa kwake ndio Bwana akamwelekeza Yusufu na Maria wamrudishe Yesu
Amen.
nchi ya wana wa Israeli.
So the people say he has the voice of a God, and immediately, the Bible say immediately.
Watu walimwambia huyu ana sauti kama ya Mungu. Hapo hapo Bwana anasema,
If I do this, or if I, that's something immediate, that's right away.
yaani nikigusa hivi au nikifanya hivi ni mara moja kwa
An angel from heaven came and smote him,
malaika kutoka mbinguni
struck him down.
alimwangusha, alimpiga pale pale.
And what did the scripture say?
Maandiko anasemaje?
Because he did not give God the glory.
Kwa sababu kumpa Mungu utukufu.
Is this New Testament?
Hii ni Agano Jipya, si ndio?
Amen.
Amen.
Is this written for the saints?
Hii si imeandikwa kwa ajili ya watakatifu siku za leo, si imeandikwa kama mfano kwetu, kama onyo.
Is this written for our example? Saints, let us not steal God's glory.
Wapendwa, tusiibe utukufu wa Bwana.
It got Herod killed.
Ilimsababisha Haruni aliuawa,
And immediately it said he was eaten of the worms and gave up the ghost. He died.
alikufa pale pale.
Terrible death.
Kifo kibaya kabisa.
Don't steal God's glory.
Tusiibe utukufu wa Bwana.
Let this be an example. Number one example.
Acha huo uwe mfano. Mfano wa kwanza.
No, let that be a number two example. Number one was the fall of Lucifer,
Mfano wa pili, wa kwanza ni ule anguko la shetani kutoka mbinguni,
who is now Satan.
ambayo ndio sasa tunamuita Ibilisi.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Corinthians, hallelujah, 10 and 12.
Wakorintho 10:12.
It said, wherefore let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. This is the New Testament rebuke, New Testament judgment.
Amen. Hivyo adhaniaye amesimama awe makini asije akaanguka. Hili ni Agano Jipya, ni onyo kutoka Agano Jipya.
I say that concerning God's glory.
Nasema haya kuhusiana na utukufu wa Bwana.
Amen. Not stealing it and not being a partaker of another man's sin.
Tusiuibe na wala tusishiriki dhambi za mtu mwingine.
Here, Acts 5:3.
Matendo ya Mitume 5:3.
And Peter said, Ananias, why hath Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land?
3.
While it remained, wasn't it not thine own? And after it was sold, wasn't it not in thine own power? Why hast thou
Conceive.
conceived, planned this thing in your heart?
Yes. Yes.
Thou hast not lied unto men, but unto God.
Amen.
I want you to read Acts 5:3 through 4. I want you to read those.
Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako uongo umdanganye Roho Mtakatifu na kutunza kubakiza sehemu ya bei ya ardhi uliyouza? Wakati ilipokuwa ni yako, si ilikuwa ni yako? Na baada ya kuuza, si pia ilikuwa ni ya kwako? Kwa nini umetunga uongo huu ndani ya moyo wako? Hukumdanganya mwanadamu, bali umemdanganya Mungu.
See, during the time of at the time of Pentecost, during the saints, they were all on one accord.
Wakati ule wa Pentekoste,
They worshiped together.
watakatifu walikuwa ni wamoja, wakiabudu pamoja, walinunua ardhi wakaleta kwenye miguu ya wamatashi.
They brought land and laid it at the apostles' feet, money, and everybody was given according to their need.
Kila mtu alipewa sasa na hitaji lake.
And Ananias and Sapphira, his wife,
Anania na mke wake
they had land and all, but they chose to come with a lie.
Waliuza ardhi yao watoe kwa kanisa, lakini wanaamua kusema uongo.
And the man of God, Peter, said, hey, it's your property. You could have sold it for whatever you want to sell it for, and it's in your own power to sell it for. Why you got to come and lie to the Holy Ghost?
Aliwauliza, kwa nini mnamdanganya Roho Mtakatifu?
Why you didn't lie unto man, but you lied unto God.
Ilikuwa chini ya uwezo wenu.
You lied to God.
Unamdanganya, umemdanganya, hujamdanganya mwanadamu bali umemdanganya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Ni afadhali wangesema tumeamua kubakiza kiasi fulani kwa mahitaji ya familia.
And verse 5, and Ananias, hearing these words, fell down and gave up the ghost, and a great fear on all of them that heard these things. And the young men arose, wind him up, and carried him out and buried him.
Mstari wa 5 na wa 6 inasema Anania aliposikia maneno haya alianguka akaaga dunia, akafariki pale pale. Hofu kubwa ilikuja kwa wote waliosikia maneno haya, na vijana walioko pale wakamfunga, wakamchukua, wakaenda kumzika.
Remember, all liars are going to have this share in the lake of fire and brimstone.
Kumbuka, waongo wote wanaishia kuwa katika ziwa la moto na kiberiti.
A liar will not tarry in God's sight.
Waongo hawataweza kukaa mbele za Bwana,
And God is mad with the wicked every day.
na Mungu ana ghadhabu na waovu kila siku.
So they took him out and they buried him.
Walichukua akamzika, alifariki pale
He dropped dead for lying to the man of God, lying to God.
kwa kumdanganya Bwana.
This is New Testament.
Hii ni Agano Jipya.
And here it says in verse 6, hallelujah, verse 7, and it was about a space of 3 hours after, when his wife, not knowing what was done, came in. And Peter answered unto her, Tell me whether ye sold the land for so much. And she said, Yes, for so much. And Peter said unto her, How is it that ye agree together to tempt the Spirit of the Lord? Behold, the feet of them which buried thy husband are at the door, and shall carry thee out. Oh, Lord, have mercy. And fell she down straightway at his feet, and yielded up the ghost. She died. And the young men came in and found her dead, and carried her forth, and buried her with her husband. And a great fear came upon all the church, and upon as many as heard these things.
Yes. Amen.
And right now, here it is, Ananias had came with a lie.
Sasa hapa tunaona Anania alikuja na uongo,
He allowed Satan to tempt him,
karuhusu shetani kumshawishi vibaya,
and he lied to the Holy Ghost.
akamdanganya Roho Bwana.
Amen.
Amen.
He lied. We have to be careful.
Inabidi tuwe makini sana.
Peter said, Ananias, why has Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekushawishi umdanganye Roho Mtakatifu
and to give back part of the price of the land?
kuhusiana na bei ya hii ardhi uliyouziwa?
And his wife came with a lie. She said one word.
Na mke wake naye akaja, alisema neno moja tu kwamba ndiyo, kwamba hiyo bei ya uongo ndiyo ya sahihi.
She said yes. And Peter said, you come to tempt the Spirit of the Lord.
Na Petro akasema mnakuja kumdanganya Roho wa Bwana.
We have to be careful in trying to steal God's glory, to make ourselves to be something that we really aren't,
Tuwe makini kujifanya kuwa sisi ni watu ambao sio vile Mungu hakutuita kuwa hivyo.
that God did not call us to be, that where we tempt the Spirit of the Lord
Tunamshawishi Roho wa Bwana
and lie to the Holy Ghost to be damned forever.
na kumdanganya Roho Mtakatifu kulaaniwa milele,
Because by your words you justify, or by your words you are condemned.
kwa sababu kwa maneno yetu tunahukumiwa, au kwa maneno yetu tunahukumiwa, tunahesabiwa haki kwa maneno yetu, na kwa maneno yetu tunahukumiwa.
And everything we say and everything we do, the angels are writing and it will be brought into judgment.
Kila tunachokisema na kila tunachokifanya, malaika wanaandika, tutakumbusha siku ya hukumu.
Amen.
Amen.
So I brought this example to show that we have to be careful.
That we don't tempt the Spirit of the Lord, that we don't lie to the Holy Ghost, that we walk upright before God, that we do those things which are pleasing in his sight.
Tuwe makini, tufanye mapenzi ya Bwana, tufanye yale mambo ambayo yanampendeza yeye katika mbele za macho yake.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tunamaliza sehemu ya pili ya somo hili.
Stop stealing God's glory.
Tuache kuiba utukufu wa Bwana.
Amen.
Amen.